Next Saturday, siku kama hii, tutakuwa, Mungu atujalie, in a new Kenya, literally a reborn nation, one at peace with itself and with its people. Therefore, I want to ask that wakati kama huu, kanisa iombe so there will be true healing of the Kenya nation. Because as Mheshimiwa Kareke Mbiuki amesema, it was very difficult kuja hapa kucampaign no and yes, alafu anakuta kwamba Bishop Eustace is saying no, naye anasema yes. Ordinarily wanasiasa hutaka kukabiliana na wanasiasa wenzao. Anajua sana mnamsikia vile walivyo yeye na Muthama, ukikutana nao kwa jukwaa it becomes very interesting. Lakini how to handle a bishop was a problem for Kareke Mbiuki. And it's a very big problem. One will see the attributes of the bishop is that he's quick, he's not quick to anger. Hakasiriki. And I've just been, lakini sisi tunaongea mambo yetu na kwenda tunamwaga kila mahali, and then you are not as effective as a bishop. Therefore, this was not an easy campaign time. And therefore, the need, first of all, for the Kenya church to get together and assure every Kenyan that they have also accepted. And I want to thank Bishop Methu and even our friends who are saying no for having accepted kwamba we now have a new constitution. I want to urge, bado naona kuna wengine wanakimbia kotini. I really think they are going against the grain. Ni kama swimming against the tide, literally. Kusema ati hii maneno isiendelee, isiwekwe sahihi, and the president is set. Tayari tumeandaa kukaribisha viongozi wengi sana wa duniani, the regional leaders, African leaders, to come and witness the rebirth of the Kenyan nation. Na wakati tunafanya hivyo, wengine bado wana shida. I want to urge that wa drop mambo haya ambayo wamepeleka kotini, zote tujiandae kukaribisha Kenya mpya. Na huyo ndio mfano ambao kanisa yenyewe imeonyesha, because that is the way to go. Ya pili ni kusema kwamba ele tusiwe na hofu. Nchi ni yetu, sisi wenyewe tuko pale, bado tunamsubiri Bwana Yesu kurudi. Akirudi hakuna mambo ya kupigana kwa katiba tena. That is different. But you can see it's like people are still a little wounded. I want to assure Kenyans this is a time to very quickly move to the next level. And the beautiful thing, watu walikuwa wakiona kama vile Bishop Methu amesema kwamba after referendum pengine kutakuwa na fujo, pengine hiki na kile kitatendeka. Lakini Mungu ni mwema, the country is peaceful. Na kwa hivyo nataka niwashukuru sana watu wa Nithi constituency mkiongozwa na mjumbe wenu, kwa sababu mlipigana mkasema ndio na la, lakini mwishowe mko pamoja. Na mnajua ninyi ni constituency moja ambayo iko na sifa Kenya hii. Wakati wa uchaguzi wa 2007 zile kura zilitoka hapa kupigia Mheshimiwa Rais Kibaki zilikuwa nyingi mpaka watu wakaona kama zimeibiwa. Hawajui Kenya. Unajua watu hawajui Kenya, hata wanaona watu wa Nithi kura zimekuwa nyingi na zilikuja late. Na wakati ndio, this is why I have a problem with this matter of shaping up people's perceptions. And I think we have to be very careful with the concept of opinion polling. Elsewhere, it is professionally done. Huku kwetu, unaona watu wanafanya wengine kusukuma a certain agenda. I don't want to talk about that because we have to live on and move on to the next level. It appears to me that when you preach servant leadership, you are seen to be weak, you are seen to be indecisive. When you say, come, let us sit and reason together as a people, indeed you are seen to be indecisive. And therefore I want to ask Kenyans, I wonder, and I'm happy to see my friend. If you not want to know how Kalonzo, how old I am, look at Ken Micheo. I'm so happy to see Ken. We were together. I think we have to change the meaning of this nation so that people can appreciate. One of the things that has come out now, whether the church likes it or not, I think nobody can ignore the Kenya church anymore. This is the truth. So I think the Kenya church must take your position and be able to speak. I said that one time, nikaonyesha kwamba oh, niko sijui niko meta mgolo, sijui meta nini. Nasema watermelon. Ati huko nje ni Ni mambo ingine. And the truth of the matter was, at least I was bold enough to go before the church and take a position. Others, badala ya kushtumu kanisa, wanaenda kukushtumu. I felt the best thing is to engage everybody else. I've never been one person who changes once I've taken a position. And I think this is very clear. Once I've taken a position, it is very difficult to convince me otherwise. And because I'll have looked at all the parameters. And I know, for instance, that this constitution is the best thing that we can have as a nation. But we need also to give comfort to every Kenyan so that we can walk the long journey to the next level together. Kwa hivyo mimi nataka tu hii maneno ya alliance building nilisema yangu jana, and I want to restate the same thing. Thank you, Mheshimiwa Kareke, for agreeing to drop case. Because the moment unasema Kamba, the moment unasema Kikuyu na Kalenjin, as Mheshimiwa Muthama say, sasa mtakuwa wapi? Mpokomo atakuwa wapi? They have a right to belong to this nation. Katiba mpya hii itafaulu ikiwa mtoto ambaye amezaliwa Mborana atakuwa na equal chances of becoming the next president of the Republic of Kenya. But you can imagine the moment you talk about communities hapa na pale, na wao wanajua hesabu yao ni kidogo, ni kama you already starting from the very false belief kwamba this thing is flawed, kwamba hakuna haki Kenya hii. Kwa hivyo ni yale makabila makubwa akutane yaamue kwenda mbele, wale wengine atakuwa wapi? And I want to agree with Mheshimiwa Muthama. Yesterday at the graduation ceremony of Mount Kenya University, I actually say the national cohesion should actually look at this thing with a very serious approach, ili tujue, because as Mheshimiwa Kareke and Muthama have spoken their hearts out. So now Mheshimiwa has gone to individuals and is entitled to that opinion. You see, this is the whole thing about democracy, because it is a case where, as they say, the majority have their way, but the minority have their say. Ili wao pia kila mtu awe na hiyo tabia kumsikiliza mwenzake. Tuwe taifa ambalo hatupiganieni kelele. Because through this referendum campaigns, I saw some amazing negative characteristics of our nation, where you become intolerant to the extent that although you are doing the same thing, where the other people are looking at these issues, and that in effect generated some noise in this region ya Eastern Province, Mheshimiwa Kareke. And this is a fact. Kwa hivyo mimi nasema kwamba yaliyopita yamepita, tuendelee mbele na kuunda kuwa katika nchi ambayo zote tunajivunia.
Very quickly, as we all stand.